Kazi ya kujenga mageuzi sio tukio la siku moja, hasa unapokuwa unapambana na mifumo kandamizi kama ile tulionayo. Ni lazima tu brace for a long fight. Madai ya mabadiliko ya msingi katika mifumo ya utawala wa nchi yetu hayapaswi kuwa kitu cha kupita. Tunapaswa wote kama wana mageuzi na kama Watanzania ambao tunataka haki katika nchi yetu, tuendelee kuyapigana usiku na mchana kwa kadiri fursa itakavyotuwezesha. Tutakutana na vikwazo vingi. Kamwe tusikubali vikwazo hivi vikatufanya tukate tamaa, kwa sababu kukata tamaa ni dhambi kubwa sana duniani. Wapiganaji wenzangu, hampaswi kukata tamaa, mnapaswa kuimarika katika azma ya kuendelea kuitafuta kweli yetu. Hawa wamefanya yote haya wakiamini tutakata tamaa, tutagombana, tutasahau focus yetu kama chama kikuu cha upinzani. Na wasii, pamoja na maumivu yote tulionayo, wanachadema wote nchi nzima, yakatutia hasira tunyanyuke zaidi kwa ujasiri zaidi na kwa mbinu mbalimbali kuitafuta kesho yetu iliyo bora zaidi. Niseme tu kwamba matatizo yalionekana katika uchaguzi huu wa 2024 hauna tofauti yoyote na mapungufu yaliyojitokeza katika uchaguzi wa mwaka 2019 na mwaka 2020. Watu ni wale wale, mambo ni yale yale. Kwa hiyo sisi kama chama kikuu, kwa kushirikiana na wadau wengine mbalimbali, lazima tuweke nguvu zetu za pamoja, kwamba tusikubali tena ikawa ni utamaduni wa kudumu, watu hawa wakaendeleza hivi hivi, wakaona na sisi tunakubali kiulaini. Tunadai mabadiliko ya msingi katika reform za nchi kati ya sasa na uchaguzi mkuu ujao. Na sisi katika Chadema tunasema tutaendelea kuangalia kwa karibu ni nini kinabadilika. Yako mambo mengi, tutakaa na wadau wengine mbalimbali kuweka national agenda za reforms. Na tunasema tukifika 2025 wakati wa uchaguzi na hakuna reforms zozote zimefanyika, tutafanya maamuzi sahihi. Lakini no reforms, no elections.